Mtazamaji wa OTUMAI TV, leo tuko katika tauni hii ya Eldoret na bila shaka niko katika stage hii inaitwa Miyako ya wanabodaboda wa hapa, na tuko hapa na chairman mtarajiwa na ana jambo la kuquestion ama ana jambo la kuuliza kwa ile uongozi ambao unatoka katika sacco hii. Kumbuka hii ni mambo ya sacco tu ambayo tunatarajia kwenda uchaguzi hivi karibuni, na tutasikiza habari. Ndugu yangu, Majina kamili unaitwa nani?
Ah, ni mzuri mzuri. Yes. Majina kamili naitwa Nelson Hamisi.
Wewe ni mwana bodaboda?
Yes, mimi ni mwana bodaboda hii town wa Uasin Gishu.
Ya, ninafahamishwa kwamba umesimama kiti cha uchamani ya kuongoza wanabodaboda wa Turbo Sacco.
Yes, hiyo kiketi nimesimama.
Kuna jambo unaweza sema kwa uongozi ambao ulipita na jambo ambao unaweza sema kwa uongozi ambao tunatarajia kwa sasa?
Uongozi ambayo tumekuwa naye Turbo imekuwa ya watu kutuibia pesa. Tangu 2014 tukiwa na machairman wenye wamekuwa si wenye ambaye sitataja majina, ambaye 20, from 2014 tumekuwa tukihangaishwa, tunakichanga pesa.
Asante. Unapozungumza kuibia, una ushahidi wa kutosha kwamba ukiulizwa hata sasa hivi ya kwamba walitumia njia gani ya kuiba, una ushahidi wote wa kutosha?
Niko na ushahidi ya kutosha kwamba walikuwa wanazitoa pesa wakichukua members wakidanganya wamewapea loan na kumbe ilikuwa ni propaganda.
Asante. Wakati wa ulijua kwamba wanaiba pesa na ukitumia propaganda, kama wewe ulipokuwa mwanasako hii ama mmoja members, ulichukua hatua gani na walichukua hatua gani ya kuwa face?
Hatua ambayo nilichukua, niliweza kusai kutafuta signature 150 75 nikapeleka kwenye cooperative society. Wakati nifikisha pale zile signature na account ikaweza kufuliziwa ikafungwa.
Okay.
Sasa kuweka pesa unaweza weka, lakini kuzidraw hawezi kuzidraw. Hiyo ndio hatua ya muhimu ambayo nilichukua na nilikuwa na 907,000.
Okay. Na watu wengine mumefanya nini kuonesha ile zenye ziko juu zitarejewa? Kama vile ulisema 900,000 na iko 300.
Yeah. 975 300. Mimi nimepanga mikakati ambayo kama nimesimama mwenyekiti hiyo keti, wakati nitachukua hiyo kiketi immediately nita make sure wale wa jamaa wanarudisha pesa za wananchi, na hizo pesa haitakuwa kupembelezana, itakuwa ni live warudisha pesa ama sheria ichukue mkondo wake.
Okay. Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, vile umesikia, huyu ndio chama ni mtarajiwa, na yeye alipokuwa kama mwanamemba ama alipokuwa mmoja wa sacco hii, hatua zile walichukua na yeye akaamua kusimama. Ni nini ilikuchangia sana mpaka ukaamua kusimama, kando na kwenda kurudisha pesa ama kwenda kulazimisha wale warudisha pesa? Wewe mwenyewe ni nini ambayo iliingia ndani mwako ukaona unaweza kuwa kiongozi bora katika Turbo hii sacco?
Mimi niliweza kuchukua hii mkondo wangu wa kusimama sababu nimeona wanatarubu sacco wananyanyaswa. One, mimi nimekuwa nikiwa na case police station, wanatarubu wameshikwa, naenda natoa zile pikipiki na wale chairman ambao wamekuwa wakinipiga vita. That is why nikaamua round hii mimi nitasimama kiti ya uchairman na niko na sera zangu ambazo nitatoa, ambapo hizo sera zitawaleta kwenu, mtazisoma kwa hiyo mtandao, mtaona hizo sera ambazo nataka nisaidie mwanabodaboda kutoka chini mpaka asaidike na mali yao.
Asante. Asante sana. Nikuuliza swali lingine la mwisho. Umai kuwa kiongozi yote kwa Turbo Sacco? Umai kuwa na kiketi chochote kama?
Nilikuwa kama security ambayo nilikuwa nikitembea stages nikiona watu wenye wamekosana nikiwarudisha pamoja.
Okay.
Nilikuwa na tiketi ya security pale kwa Tarubu Sacco.
Kwa hivyo wakati ulikuwa security ulisaidia members na wakasikia kweli kabisa wamesaidika.
Nilisaidia member sana wakati wakajisikia mzuri. Sasa kila member yote wanasema tu Hamisi ndio kusema hii town, nataka nisaidie members.
Asante. Kwa hivyo la mwisho kabisa, ungependa kuambia nini mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV? Tunapomalizia tu umesema utakuja utaleta siara zako, lakini kwa sasa bado. Lakini kwa sasa unaweza waambia nini? Unaweza ukawasalamia, na kama kuna watu unaweza taja majina, unaweza wataja kwa kuwasalamia na hata kuwapongeza. Kwa hiyo ofisi ambayo umesema kuna wawili watatu wamefanya vizuri ama wote kabisa wamefanya vibaya?
Ile ofisi ni wakora mtupu.
Hakuna hata mmoja ambaye anaweza pongezwa.
Wale walianza kufujwa pesa wakati treasurer wa kwanza, wa pili, wa tatu ndio amekuja anaitwa Mrs. Ouma. Huyo ndio alikuja kuweka record wazi kidogo. Kwa hiyo watu yote ni mtu mmoja tu ambaye anaitwa Ouma, huyo kidogo ndiye alileta mwangaza, ndio tukajua kwamba pesa zilifujwa. Lakini hao watu wengine wote hao ni wakora, nitakana wakuwe wako jela kwa kufuja pesa za wananchi.
Asante. Ambia yule ambaye unaomba kura, mwambie kile mwambie mambo mazuri ama mwambie jambo kuhusu lile unaweza mwambia kwa ufupi tu.
Jambo lenye naweza sema kwa wanatarubu sacco, mimi nimejitolea kusimama hii kura na nitawasaidia Manifesto yangu nitaweka on and clear, kila mtu atakuwa akitazama, na kwa nitaweka manifesto, na ninaomba bodaboda wote wakati tunapoenda katika election tukuwe na amani. Na la mwisho kabisa, kila bodaboda wote achukue bima ya accident, na mimi nikiingia nitaweka mkazo mpaka kila mtu akuwe na bima, ili mtu akipata accident akuwa analipwa pesa, hata kama ameumia analipwa pesa. Ni hayo tu naweza kuambia, lakini manifesto iko hapa nyuma inakuja.
Asante mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia OTUMAI TV na utapata mengi yanapoendelea, haswa wakati huu wanabodaboda hawa wa Eldoret ambao wako katika eneo la Turbo Sacco wakitarajia kufanya uchaguzi na kupata viongozi ambao wataongoza. Ukikumbuka ya kwamba rais wetu alisema ya kwamba yeye analenga watu wa chini, ambaye analenga mama mboga na analenga wana bodaboda, na hao wako tayari kabisa, wamejiunga na wako katika kuweka uongozi katika hali iliyo nzuri. Hapa mahali ambapo nimesimama, vile nilikuelezea, inaitwa Miako, na bila shaka niko na mgombea mwingine tena hapa, anagombea kiti cha treasurer. Nataka awe na jambo la kusalamia na awe na jambo la kusema yeye binafsi pia anapogombea kiketi hiki. Karibu sana. Habari ndugu?
Salama sana.
Majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Jared Maget.
Naona wewe uko na reflector, wewe ni mwana bodaboda.
Mimi ni mwana boda boda wa Mido.
Sasa hivi tumefahamishwa kwamba katika Turbo Sacco kuna uchaguzi ambao unatarajiwa. Wewe unatarajia kugombea kiti gani?
Mimi kama Jared Maget nimesimama kama treasurer.
Treasurer.
Treasurer ya Sacco.
Treasurer wa Sacco.
Yeah.
Umewahi kuwa kiongozi yeyote katika hali hii ya Sacco ya Turbo Sacco? Umewahi kuwania kiti chochote ama umewahi kuwa kwa ofisi yoyote
Ya Sacco sijahusika.
Yaihusika?
Sijahusika.
Aha. Ni nini inayokuvutia kabisa mpaka ukakuwe treasurer wa ama mweka hazina wa Turbo Sacco?
Yenye imenivutia zaidi, uongozi yenye imekuwa hapo nyuma haijakuwa na uwazi, hata haina mikakati ya kupanga wana bodaboda. Sasa ndio nataka nisimame kwa bodaboda waniunge mkono, ndio tusaidiane tuende mbele kuleta uwazi katika Sacco.
Kuleta uwazi. Na kuna nini ambacho kinakuhakikishia kwamba unaweza ukarekebisha kando na wale waliokuwa? Ni nini utafanya tofauti na wao, ama utatumia mbinu gani ya kuleta uwazi katika idara hii ya bodaboda ya Turbo Sacco?
Kitu ya kwanza nitahakikisha record ya Turbo Sacco itakuwa sawa. Nitahakikisha memba yeyote mwenye anataka kuingia Sacco ako huru ya kuingia na kutoka, si ati analazimishwa kuingia kwa hiyo Sacco na kuwa hapo ama pesa zake zichukuliwe.
Okay. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni vile umesikia kwamba yeye amewania kiti cha mweka hazina ambaye ni kiti kikubwa sana kuwekea wanabodaboda hawa pesa zao, na amehakikisha kwamba atafanya vizuri. Jambo la mwisho la kuambia yule mpiga kura kwa sasa?
Mpiga kura, kitu ninamwambia ya mwisho, anipigie kura kama mimi mgombezi, nitaleta uwazi na uaminifu itakuja kwa Sacco.
Asante mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia tunapokuletea mengi. Haya ni mafupi tu, nikiripotia OTUMAI TV nikiwa mji wa Eldoret, ni Vincent Maizi. Karibu sana.